Haya, Salma, tumemsikia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao katika nafasi ya podo letu zuri la leo.
Ndiyo baba lao.
Mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni bulbul.
Mambo ni fire. Mambo ni bulbul.
Wakitoboa tu hawakosi la kusema.
Alikuwa nani? Alikuwa nani? Uoga mi nasema Hussein, kwa mfano watu, unaona watu wanapopambana, watu labda wanauza pweza, watu wanauza karanga, watu wanauza mahindi. Mwisho siku mtu kimuona ana vyake, jamani muache, hujui alianzia wapi.
Hivi tukifanikiwa ni lazima tuwasaidie ndugu eh?
Eh?
Tukifanikiwa ni lazima kabisa tuwasaidie watu eh?
Inategemea. Na pia alichozungumza mtumishi wa Mungu na Mwalimu Musa Richard Mwacha siku ya leo, naomba nikupe tu kidogo, nafikiri muda unaruhusu. Jana nilikuwa nafuatilia story ya mfanyabiashara maarufu sana hapa nchini Tanzania, anaitwa Fred Vunjabei. Alikuwa anasema kwa mara ya kwanza alikuwa na duka tu, tena meza, yani meza tu kama Igoli Kariakoo, lakini wakaona yeye na mwenzake Frank, kwa nini wasiende China?
Goli.
Wakiangalia mitaji hairuhusu, atafanyaje? Kwenda China inahitaji gharama. Anasema nilikuwa na shilingi milioni 12. Zile milioni 12 nikamwambia Frank, hebu zichukua wewe nenda China.
Mtu mmoja.
Mimi ngoja nikae pembeni nione, kwa sababu ni umeshakuwa mfanya, unajulikana kuliko mimi, una wateja wengi kuliko mimi. Ozeni sasa hivi dunia sasa hivi mtu atakubali kukupa fedha ukafanye wewe. Anasema aliendesha ile biashara, mwisho siku Frank alimletea milioni 20, akamwambia kaka, hii chukua, twende sasa China.
Yaani kwenye milioni 12 milioni 8 ikazaa.
Igazaa akamwambia sasa twende China.
Akampatia twenzetu sasa. Okay, ni marafiki ambao ni wachache sana kwenye dunia kuwapata. Zaidi atakwambia mzigo bandarini haujaja, atakwambia zaidi sweet TRA. Yaani unajua ukishaweka kwenye deal, ghafla deal linabumba, linabumburuka. Yaani kumbe mwenzako anakutengenezea mazingira ile ya kufilisi, kwa sababu anajua ukitoboa basi yeye hatafanikiwa tena. Yes, lakini ni wachache.
Hatafanikiwa tena.
Lakini pia na nyinyi na sisi tunaposaidiwa tukumbuke kuwakumbuka waliotusaidia.
Hiyo ipo.
Yaani unajua kwa nini sometimes Salma watu wengi hawasaidii siku hizi? Ni kwa sababu wanasema liwalo na liwe. Yaani mimi niliyekusaidia wewe unarudi kunigeuka.
Mimi kwa upande wangu nina kitabu changu nimeandika list ya watu wote ambao walisababisha mimi kuwa hapa mpaka hapa.
Umeelewa vizuri? Yaani leo wewe unaandika kwa sababu hujatoboa. Yaani leo hata baba zetu wa kiroho wanaumia sana, wanaumizwa kwa sababu vijana ambao tumepitia chini ya mikono yao tunarudi kuwasema vibaya hao hao baba zetu.
Ndio. Yaani mtu utakuta kwa mwezi Hussein anapokea milioni 5 lakini anashindwa hata kutoa fungu la 10 kupeleka kanisani.
Umeelewa vizuri? Yaani wewe umefika una huduma kubwa, watu wanakuheshimu, unasahau yule ambaye wakati uko kwake alikuwa anakusaidia, anakuelekeza na anakushauri.
Amekuonyesha njia.
Wewe huyo ndio unarudi kumsema vibaya. Wakati ukiwa pale ulikuwa na maisha yanaenda.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine wazee wetu wanashindwa kutusaidia siku hizi. Yaani ukienda kwa mzee hakuna, yeye mwenyewe ndo mchungaji, yeye mwenyewe ndo mzee wa kanisa, yeye mwenyewe ndio shemasi, yeye mwenyewe ndio mhesabu sadaka, yeye mwenyewe ndio kila kitu, liwalo na liwe.
Liwalo.
Kwa sababu sisi wenyewe vijana tukipewa nafasi na fursa hatuwakumbuki hawa wazee, hatuna muda nao, tunaenda kwa
Unasahau wapi ulipotoka.
unasahau wapi ulipotoka. Lakini kumbuka hata kama alikuwa na mapungufu yake, wewe hapo ndipo pamekufanya uwe leo wewe ulivyo.
Sahihi.
Ulipitia pale, alikubariki, alikuombea, ndio.
Pita kwenye mikono yake.
Sasa leo una wafuasi, unatembea na nini, unaanza kumsahau baba yako.
Halafu kwa nini watu wakishafanikiwa wanakuwa wepesi sana kusahau?
Hapo ndio tatizo linaanzia. Kwa sasa hivi ni ubaya ubwela, liwalo na liwe.
Yaani mtu anakuwa mwepesi. Ubwela.
Ukinisaidia nitakusaidia, ukinikumbuka nitakukumbuka.
Ndio.
Ingawa maandiko hayatuambii hivyo. Maandiko yanasema tuwatendee watu wote mema, tusamehe 7 mara 70, tusilipize kisasi, tuushinde ubaya kwa wema.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo yapo mambo mengi.
Ndio.
Kama una roho ngumu ya kupambana na kukabili matatizo, utaushinda ubaya kwa wema.
Ndio.
Lakini kama una roho nyepesi, wewe
Ndio ubaya ubwela.
na nini matuta tu.
Aisee, kuna kitu cha kujifunza hapo Hussein.
0786979999 ni nambari ambayo unaweza kusema na sisi hapa studioni moja kwa moja, na sisi tukapokea simu yako, aidha tukasoma ujumbe wako. 0786 9799 9999 99. Hilo kwako wewe limekaaje pale ambapo tunapowasaidia wengine wanatugeuka, wanatusema vibaya, sisi tunatoboa, wewe hela zetu ndo zinakusaidia, zinakufanya wewe ung'are, usonge mbele, mambo mengi kadha wa kadha. Lakini pia wewe unasemaje katika hayo? Yaani ulivyoachana na yule kaka yule ukatoboa, ukasema nyota yangu ndio inamsaidia. Ulivyoachana na yule dada yule Katoboa kule. Kaka yeye yule alimsaidia yule.
Bila mimi asingefika pale.
Hayo na yani tuambie 0786 9799 9999. Linus Patrick, tuombe tuwekee zile namba za watu kutuma sadaka. Asubuhi hii watu wanatakiwa watume sadaka, wajiambatanishe ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ili watu wajichotee neema na baraka mapema kabisa.
Hapo ndipo ambapo mambo yote yanakwenda vizuri kabisa. Ukituma sadaka yako unakuwa umejenga ngome ya Yesu. Jamani, tutakuwa tujenge ili kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aje azindue jengo letu.
Ameshatuahidi.
Alisema mkimaliza nyie niandikieni, mimi nije nizindue.
Niandikieni tu barua.
Umeelewa vizuri eh?
Itakuwa furaha kubwa sana.
Yes, kwa hiyo tunaomba na wewe mtazamaji uko sahihi kabisa, umekuwa ukifanya mara na mara, umekuwa ukituma sadaka yako mara na mara. Sasa ni tena na tena tunakusihi na kukuomba kwamba unatakiwa sasa hivi ufanye hivyo, haujachelewa. Tupate mapumziko mafupi, si sawa?
Alafu tutarejea hapa Hussein kupitia magazeti.
Yes, tutapokea simu na kupitia magazeti nini ambacho kimeandikwa hapa.
Unaangalia Jehova Jire TV.
Fresh Spring Fellowship. Ijumaa hii, ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ijumaa.
Amen.
Ijumaa tutakuwa na ibada maalum. Yesu alikuwa ananielekeza.
Amen.
Kuna watu waliwahi kuona wananyolewa nywele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaota unanyolewa nywele kipara, ama unasukwa katika ulimwengu wa roho kwa ndoto zako.
Amina. Amen.
Hii ni alama ya kuondolewa mafanikio katika maisha yako.
Amen.
Kama vile unabakia kipara, ndivyo ambavyo maisha yako mwaka mzima utabakia na utupu bila kitu chochote.
Chochote. Amen.
Ruka juu, sema sio mimi.
Sio mimi.
Kwa hiyo Ijumaa tutakuwa na ibada maalum ambayo ni ya kumiminiwa mafuta maalum na kuguswa nayo kichwani.
Amina.
Ulinyolewa kwenye msiba, ulinyolewa kwenye mazishi, ulinyolewa kwa mganga, ulinyolewa, ulilala tu usiku ukakuta umenyolewa nyolewa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kama ni watoto wako hakikisha unawafikisha hapa wote, wa kike na wa kiume.
Amina.
Takuwa na shughuli ya kugusa kichwa. Kwa nini kichwa?
Amina.
Kama wamekunyoa, wameondoa maarifa, ufahamu na ubunifu kwenye kichwa chako, ili ubakie na matatizo yale ya kujirudia katika familia.
Amen. Amina.
Wao tunaenda kuwanyoa uchawi na uganga na ushirikina.
Amina. Yes.
Na nywele zako zinazowakilisha mafanikio yako, hekima yako, akili zako, ufahamu wako na maendeleo yako.
Zote. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Yesu atazirudisha upya kwenye kichwa chako.
Amina.
Nywele zinawakilisha unadhiri, nywele zinawakilisha nguvu za Mungu.
Amina Baba. Amen.
Samsoni walipomnyoa, alina nguvu zake zilifanya nini?
Amen.
Zilimtoka, zikawa zimemuishia.
Amina.
Na ndio maana Kristo yeye hakunyolewa nywele katika maisha yake yote.
Amen. Amina.
Nywele zake toka alipozaliwa zilikuwa ni za mnadhiri wa Mungu.
Amina.
Sasa siku ya Ijumaa tutakuwa tunashughulika na jambo hilo.
Amen.
Na wewe ni mzee au jui nywele zako zilinyolewa zikawekwa wapi za utotoni?
Amina.
Walikunyoa tu, kapewa bibi, kapewa babu, kapewa mama mkwe, mara sijui kuna shangazi fulani alipewa.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Na kuna makabila fulani ambao wananyolewa paka nywele za makwapani.
Yes.
Makabila hayo yapo hayapo?
Yapo.
Si mko hapa mlionyolewa na mashangazi, sio?
Yes. Amina.
Yule aliyekunyoa kama yupo, moto utamwakia Ijumaa.
Amen. Yes.
Chochote walichokunyoa Yesu atakurudishia.
Amina.
Na walikokwenda kukuungamanisha moto utawaka pale.
Amen.
Wangapi wako tayari moto wawakie maadui zako?
Amina.
Unaangalia Jehova Jire TV.
Na, karibu tena mtazamaji wa Jehova Jire TV Tanzania. Tuko katika nafasi ya kuangalia magazeti, ni nini ambacho kimeandikwa hapa kupitia kurasa zetu za kurasa za magazeti hapa, eti kurasa zetu tena.
Ndio.
Uzee nao.
Kupitia kurasa za magazeti siku ya leo, eh?
Uzee nao. Uzee huu.
Uzee mwisho Chalinze Uzeini.
Nani kasema uzee mwisho Chalinze? Uzee unakuwa nao tu ubaya.
Ubaya ubwela.
Kupitia 0786 979999 nambari ya kututumia ujumbe wako mfupi na kutuambia ni nani na uko wapi unatufuatilia kipindi hiki cha Morning Dew. Lakini pia swali ni lile ambalo tumeulizana mwanzo kwamba ukitokea wewe unasema kwa nini wazee wetu hawapendi sasa hivi wamevunjika moyo? Sio kwamba hawapendi kutusaidia sisi vijana, ni kwa nini vijana tukishafanikiwa hatuwasemi wazee wetu vizuri?
Ndio.
Ni kwa nini hatuwapi maua yao?
Hatuwapi maua yao.
Ni wachache sana ambao wanawapa maua yao wazee waliowasaidia.
Sahihi.
Naona vizuri eh? Tuambie 0786 97 99 99 99 hapo unaweza kusema na sisi, lakini pia ukitumia ujumbe mfupi utausoma vizuri, na tukwambie tu kwamba kesho ni ibada kubwa hapa Ngome ya Yesu Kristo.
Nakuelewa Hussein. Ya Ijumaa ya kesho ni ibada kubwa na ibada itaanza majira ya saa 8 kamili mchana.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa uwahi ufike mapema ili kuhudhuria ibada ya siku ya kesho.
Wahi mapema. Kuna watu ambao walikunenea mabaya, walikushika wakachukua nywele zako, walikunyoa, hukutegemea. Shangazi akasema nywele za kwanza mnipe mimi, mnipe mimi.
Kitovu kile mnipe mimi, kitovu akipeleke wapi?
Ngoja sasa, kesho kuhani yuko na mambo mazuri kwa ajili yako. Gazeti Nipashe Salma, kurasa wa mbele kuna mambo kadha wa kadha hapa nataka nikupashe kama ilivyoandikwa gazeti Nipashe.
Hebu tupashe.
Wakati ukurasa wa mbele umeandika kashfa rushwa, video mtandaoni za zua balaa polisi.
Wapi tena?
Upo hapo. Trafiki watiwa mbaroni wakidaiwa kupokea rushwa za madereva.
Ah, ah!
Ile ya
Trafiki. Eh? Na nani aliwarekodi?
ndio nataka tujue sasa nani alirekodi. Habari picha ikionyesha kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CACP Jumanne Muliro akizungumza na waandishi wa habari jana kuhusu kukamatwa kwa askari wa kikosi cha usalama barabarani kwa tuhuma za rushwa na pamoja na mganga wa kienyeji anayedaiwa kuiba watoto. Ile story.
Ah, hiyo story nimeisikia.
Yes. Utaona hapa. Lakini serikali yataja itakavyovuna siri Tanzania kuwa mwenyeji. Haya hapa yako hapa, itakayoyavuna siri Tanzania kwa mwenyeji. Lakini watoto walioibwa wakutwa mafichoni kwa Sangoma.
Sasa Sangoma na watoto wa nini?
Sangoma.
Yaani watoto wameibwa alafu mwisho akawapeleka kwa Sangoma.
Kwa mganga wa kienyeji ndo Sangoma.
Eh.
Au hujajua kama Sangoma ni mganga wa kienyeji?
Nilikuwa naielewa hiyo.
Sangoma mganga wa kienyeji bana.
Ehe.
Habari hii iko ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine, mnyukano wa vigogo Chadema waishtua LHRC yataja dawa. Mwanga yataja dawa. Ukurasa wa 2 utaipata hapa gazeti Nipashe. Habari picha pia Salma, wafanyabiashara wadogo wa eneo la Emuhara mjini Iringa wakiwa wamefunga barabara ya Emuhara Mkwawa jana Kumradhi, wakiushinikiza uongozi wa serikali ya mkoa huo kufika kuwasikiliza baada ya mgambo wa halmashauri ya manispaa ya Iringa kuvunja vibanda vyao na kuharibu mali. Mgambo kwa nini wanavunja usiku?
Yaani Hossein, hata kuna siku hapa tulikuwa tunazungumza ni kwa nini sawa watu wako labda sehemu ambayo si sahihi.
Mwanga.
Kwa nini watu wanakuja kuvunja usiku? Kwa nini iwe usiku?
Kwa nini vibanda vinavunjwa usiku?
Na kwa nini isiwe asubuhi au mchana akiwepo, ili kama ni vitu vyake vitoe, achukue aondoke zake?
Mtu akiwepo achukue mali zake aondoke nazo. Maana hata kama kile naweza nikachoma nikatumia hata kuni basi. Naweza kile kibanda changu nikatumia hata kuni nikauza. Ama namna gani? Ile meza yangu nikatumia hata kuni.
Kuna mama juzi amekutwa anauza pilau. Wamebeba sufuria lake la pilau. Sasa sijui amelipeleka wapi.
Wanapeleka lenye pilau ndani au aya!
Lina pilau ndani na nyama na kachumbari ya Amerika kachumbari.
Ile kachumbari inaenda wapi?
Iko wapi? Wamebeba vyote. Maeneo ya Karume Karume hapa.
Nadhani si busara, utaratibu ufanyike vizuri. Unajua mimi pia siamini katika kutumia nguvu kwenye kumsaidia mtu. Mimi naamini kwenye kutumia mazungumzo.
Mazungumzo.
Yes, mimi mzee wangu hakuwa ni mtu wa kuchapa. Mzee wangu mimi ni mtu wa maneno machache. Lakini kuambia jambo linakukaa mpaka yani mnalielewa.
Ndio.
Unaelewa vizuri. Yani ni bora mtu akuchape viboko kuliko mtu akuchape maneno.
Na ndivyo inavyotakiwa. Kuliko mtu akuchape maneno.
Watu wengine unaweza kulia mpaka kwa sababu viboko si utaumia tu kidogo. Lakini maneno yanakaa kwenye moyo. Ndio maana ukiombea mtu mwenye ugonjwa anapona kwa sababu ni neno.
Ni neno. Basi sawa.
Nimalize na habari hizi hapa Salma. Wafanyabiashara wakoshwa maboresho bandari Dar es Salaam, lakini wizara yatoa kauli wanafunzi kurekodi video za utupu. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili Nipashe.
Wanafunzi wao wapi?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema itafuatilia video ya utupu inayozunguka kwenye mitandao ya kijamii inayodaiwa kuwa ni ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab iliyoko Bagamoyo mkoa wa Pwani ili kujua ukweli wa suala hilo. Upo hapo?
Wamejuaje kama ni hiyo shule?
Ndio maana nimesema serikali inayosadikiwa na kusemekana kwamba imetokea katika shule hiyo tajwa. Gazeti hili ni Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini Dead apandishwa kizimbani mashtaka ya uhujumu uchumi. Habari hii utaipata pia ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, Samuel Gunzal hapa anakabiliwa na shtaka la kuhujumu uchumi. Salma Juma.
Kuhujumu uchumi. Miaka ya nyuma ilikuwa ukikutwa na shtaka la kuhujumu uchumi, unaweza ukakubali, ukikubali unalipia, ukishalipia basi unakuwa uko huru.
Bana, kuna kitu kimoja hapa kwenye gazeti hili Alhamisi 15 16 2025 Tomasa kuwapa kongole.
Wakina nani?
Unaona hapa?
Miaka 30.
Si haba bana. Miaka 30 ya gazeti Nipashe bana, sio haba.
Na sisi tunatamani sisi tufikishe miaka 30 ya Jehova Jireh TV.
Umeona sio haba kwa kweli.
We shine together, inawezekana.
Sio haba kwa kweli.
Sio hapa tunawapa kongole.
Ni sahihi kabisa.
Basi sawa Hussein, kwa upande wangu niweze kutazama gazeti Mwananchi ikiwa leo ni Januari ya tarehe 16 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2025, ikiwa habari kubwa kabisa ambapo hata siku ya jana ilikuwa inajaribu kuzungumzwa sana tena sana, afu asubuhi ya leo eti watu wakasema wa jamaa wamepungua barabarani.
Yeah.
Nikasema swaibangu ukija umewaonaona eti kwamba wamepungua.
Akina nani tena?
Trafiki da mbaroni, video ya wakaanga. Uko paka hapo. Trafiki da mbaroni, video ya wakaanga wanaswa wakikusanya kitu kutoka kwa makonda wa daladala. Kamanda Muliro asema wamedhalilisha jeshi, wananchi wafichua maeneo hatari. Sasa hapa ni nukuu maneno ya ACP Jumanne Muliro, anasema askari hao tayari wamekamatwa, wapo mahabusu na hatua kali za kinidhamu za mashtaka ya kijeshi zimeanza kuchukuliwa kabla ya hatua nyingine za kisheria zitakazoamuliwa kuchukuliwa dhidi yao.
Ile video mbona kama sura zao hazijaonekana sana au wamejuaje?
Iko kitu nilikuwa najua mmewajuaje? Wamewajuaje? Alafu kama mtu alikuwa yuko gorofani Tuone wapi wanavuja.
Acha inyeshe. Acha inyeshe. Anaweza kuwa kwenye hata gari la pili kwenye fuso nini.
Haya.
Acha inyeshe.
Habari hivyo ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi.
Acha inyeshe.
Sasa jamani, na waendesha vyombo vya moto, tengenezeni vyombo vyenu. Mnakamata sababu vyombo vibovu, kukagua
Kazi yake ni nini? Na kufanyaje?
na kupiga faini kama ikiwa ina tatizo.
Basi hayo mengine ya nini? Yeye kazi yake ni kutimiza wajibu.
Lakini hapa tunaamini wezeni ilikuwa ni fedha.
Ndio maana wamewekwa chini ya vyombo vya dola, watajitetea. Alafu siku hizi unajua kuna utaratibu gani siku hizi? Soma, nitakupa mbinu nyingine.
Haya, habari kamili ipo ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Kuna habari nyingine hapa, kazi imekwisha, mrithi wa Kinana CCM ni huyu.
Iko ukurasa wa 5.
Tarehe 18 na 17.
Hatimaye
Hivi ni 18, 17, 18, 19.
nafikiri ni 18 na 19 kama sikosei.
18 na 19 patawaka moto.
Yeah. Kule Dodoma. Habari ipo ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Lakini hofu ya Marburg ikidaiwa kuua 8 kule Kagera, ikiwa inatokea Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na shirika la afya duniani, nazungumzia WHO, imedai kuwa watu 8 wamefariki dunia kufuatia mlipuko wa ugonjwa unaoshukiwa wa virusi vya Marburg mkoani Kagera. Sasa serikali imetoa tamko. Nunua gazeti Mwananchi ukurasa wa 3, mengi zaidi yameandikwa. Sasa hapa kuna habari nyingine, ACT ya waita wanaotaka urais ubunge kuchangamka.
Mkuje, mkuje, sisi hatuna baya.
Jana Ado amezungumza.
Yoyote anayekuja sisi wa kwetu.
Nilikuwa nasikia sasa.
Kama huku kumekuchosha, A B kumekuchosha, basi njoo kwetu nako pia.
Lakini kwa nini uraisi?
Kwa nini urais?
Kwani wenyewe hawajajipanga mpaka wategemea watu kutoka kwao ACT?
Akina nani? Inategemeana, anaweza katoka huku ni bora zaidi kuliko aliyoko huku.
Ina maana wote walioko pale ACT hamna bora kumsema tumsimamishe.
Kuna bora na bora zaidi, wote ni bora Salma, ila kuna bora, kuna bora na bora zaidi.
Ado nitakutafuta.
Mpigie simu.
Nitamtafuta.
Mpigie simu.
Ngoja, nitampigia.
Pigie simu.
Yaani ina maana anasema ACT hawataka wanaotaka urais, ubunge kuchangamka. Ina maana hapa walipo bado hawajapata rais.
Ndio. Iko hivi Salma, hapana, sio kwamba hajapata rais.
Ehe.
Lakini iko hivi, unaweza kukuta mimi ni bora, lakini yule mtu aliyekuwa chama A ni bora zaidi kuniliko mimi.
Ehe. Ehe.
Unakumbuka kama sikosei mwaka 2015
Ndio?
vyama vya upinzani vilipata wabunge wengi katika ule utaratibu wa Ukawa. Sijui kama unakumbuka, walipata wabunge wengi sana katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu walisema hivi, kama Kigoma Kaskazini anayependwa ni Zitto Kabwe, hatuweki mpinzani mwingine lile eneo, tunamsimamisha Zitto Kabwe.
Nakumbuka ukawa waliungana. Tunamsimamisha Zitto.
Kama Kigoma Mashariki, ngoja nisitoje majimbo, baki majimbo yapo hayo. Kama anayependwa jimbo la Salma, Salma anapendwa pale, wa chama A, tusiweke mgombea mwingine,
Na pia rais akamsimamisha mmoja.
wakamweka mmoja. Unaelewa vizuri? Hiyo iliwasaidia kupata wabunge wengi sana wa upinzani katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hivi na mwaka huu anaweza wakafanya hivyo?
Hatujajua bado. Kwa hiyo unaponiambia kwamba ACT wanaruhusu, wanaofungua milango kwamba mtu mwingine aje mwenye nafasi, mwenye kutamani kugombea, mimi naona wako sawa. Kwa sababu gani? Huku wanaweza kuwa kwanza, ACT tunakiri na kubali kwamba ni chama kichanga bado, si chama kikongwe kama vile Chadema, unaweza kuzungumzia CUF, CUF au unazungumzia labda NCCR Mageuzi, ni chama cha muda mrefu sana.
ACT Wazalendo. Kama CUF.
TLP ya mzee wetu aliyelala mzee Mrema.
Na hivyo inaendelea.
Hivi ni vyama vikongwe kuliko chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo kupata watu wakongwe kuja kuongeza kama wanakwenda kule, wamefanya wamelenga mbali sana.
Sasa na mtu akiwa na nia, mimi nataka tu niende ACT kwa ajili ya kugombea nafasi ya urais. Nikikosa ni naondoka zangu.
Tuliwaona walipewa na wamerudi. Hata Chadema pia, hata CUF, hata CUF pia wapo walifanya hivyo, walipewa nafasi za kugombea, mwisho wa siku wakarudi walikotoka. Tunarudi tulikotoka, tumetimiza ndoto zetu za kugombea urais, kugombea ubunge.
Umethubutu.
Tumethubutu. Na mimi nasema niligombea ubunge lakini kura hazikutosha.
Hazikutosha.
Naam. Naam.
Unatambulika na wewe.
Swadakta kabisa.
Haya, habari ipo ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Nimalize na habari ya mwisho, karata nyingine Lissu Mbowe vita ya Bawacha. Ikiwa inatokea Dar es Salaam, vita kwenye ngome ya wagombea wenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na Freeman Mbowe kwenye baraza ya Bavicha na Bazecha. Habari kamili ukurasa wa 16 gazeti Mwananchi. Mimi nimetia nukta Hussein.
Beba ukiwa umetia nukta hapo gazeti Mwananchi, mimi nikamate gazeti Habari Leo kurasa wa mbele pia Salma Juma. Hili ni gwiji la habari Tanzania. Ndani kabisa kuna habari kadha wa kadha, lakini kubwa ni ya DP World yamaliza foleni bandarini. Utaipata habari kamili ukurasa wa pili.
Habari njema hiyo.
DP World yamaliza foleni bandarini, utaipata katika ukurasa wa pili. Meli za kaa siku 3 badala ya siku 10, lakini kwa siku makasha 1000 yanapakuliwa.
Habari njema hiyo, hakika tutoe kongole kubwa.
Upo hapo. Hii ni habari njema kutoka gazeti Habari Leo. Lakini habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Rais wa Msumbiji Daniel Chapo baada ya kuapishwa alipomwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika sherehe zilizofanyika kwenye uwanja wa Uhuru Maputo siku ya jana. Habari hii nilimwona pale yupo. Maandalizi mkutano wa nishati yafikia 95%. Rita ya baini ubadhirifu bilioni 2 msikiti Manyema.
Haya, basi sawa.
Msikiti unaujua?
Hapana.
Msikiti wa Manyema.
Nausikia tu.
Unaosikia eh? Upo tayari nikupe story yake?
Nipe kidogo.
Sasa tukifunga kamera nitakusimulia.
Haya basi sawa. Nyumbani huko.
Habari nyingine ni serikali yachangamkia akili mnemba kuongeza ufanisi na tija, lakini trafiki wawili walionaswa mtandaoni wakipokea rushwa wakamatwa.
I say.
CCM yaanza vikao Dodoma, lakini DC Mbozi kuzikwa J3, yani Jumatatu Arusha. Habari hii utaipata ukurasa wa mbele na ndani kabisa wa gazeti hili ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini punde tu katika masuala ya michezo na burudani atakuja hapa Geoffrey Moses Kalunduka katika kutusimulia habari nyingi za michezo na burudani.
Moses Kalunduka.
Ukiangalia bado mambo ni moto. Jana vikao vya hapa na pale vimekaliwa. AFCON nani Chani, mashindano yamesogezwa mbele. Nini kitafanyika hapo? Kwa Geoffrey Moses Kalunduka atakuja kutusimulia habari kadha wa kadha katika michezo na burudani. Si ni sawa?
Burudani. Ni sahihi kabisa Jose, lakini kikubwa tukukumbushe usiache kuhudhuria ibada ya siku ya kesho kuanzia majira ya saa 8 kamili mchana. Ukija Ngomeni unafunguliwa, ukija Ngomeni unakuwa ni mpya kabisa. Wengi ambao wameshafika hapa kila siku huwa wanazungumza. Sasa kama hujawahi kufika, hebu jitahidi sana siku ya kesho uweze kufika Ngomeni hapa.
Ukitenga muda ukafika hapa ngome ya Yesu Kristo, utaona haya tunayoyazungumza.
Ndio.
Kwanza mandhari yetu hapa ni mazuri sana.
Sana.
Kanisa letu limependeza, ubora wa hali ya juu sana, lakini pia upendo wa ajabu.
Mno. Sana.
Umekunywa chai?
Bado muda tukitoka hapa.
Ngoja tukanywe chai afu tumpishe Kalunduka.
Haya, basi sawa.
Si sawa eh?
Ehe.
Haya, asante.